Klabu ya soka ya Young Africans Sports Club leo imecheza mchezo wa pili katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara NBC Premier League, ambapo imeweza kushinda goli 1-0 dhidi ya kikosi cha KEN Gold. Goli 1-0 hili limeweza kufungwa na Ibrahim Bacca, na huu ni mchezo wa pili ambao unafanya Young Africans kusogea kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara hadi nafasi ya 7 wakiwa na alama zao 6 baada ya kucheza michezo hiyo miwili na yote kushinda. Tafahamu mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya kikosi cha Kagera Sukari na kuweza kushinda goli 2-0, na mchezo wa pili wameweza kushinda 1-0 na hivyo kujinyakulia alama 6 kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Kuna goli lilifungwa, kuna kagoli ambalo wengi wanakalalamikia kama kalikuwa kagoli hivi ka KEN Gold. Nimeona watu wengi sana wanaposti, na miongoni mwa watu ambao wamezungumza ni Jemedari Saidi. Amesema lile sio goli, hapana, sio goli. Ameweza kuandika kama ambavyo tunatazama hapo, kama sio KEN Gold wenyewe kuzubabi mkubwa alikuwa kashawatunuku, wangepata naye hata katoto kamoja, yani goli moja. NB, nyie mnaosema hili goli, kama timu yako imefungwa goli kama hili ungekubali? Hivi nani angechagua wachezaji bora wa mechi wana knowledge ya football walau kiasi tu? Ameuliza Jemedari Saidi katika mtazamo wake alioutoa kwenye mchezo huu wa KEN Gold ambao walicheza dhidi ya kikosi cha Young Africans kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kwenye mchezo utakaofuata wa Young Africans watacheza dhidi ya kikosi cha Kino Boys KMC, na mambo yatakuwa hivyo. Tuambie mtazamo wako kama uliweza kuona lile goli ambalo lile shuti ambalo lilipiga mchezaji wa KEN Gold na kusadidika. Watu wengi wanasema kwamba ni goli hivi na mambo kama hayo. Tupe mtazamo wako kama ulitazama, na endelea kutazama taarifa zetu kutoka hapa HTM News. Mimi naitwa Hosea, until next time.